Na upendo.
Huku Kenya ikiadhimisha siku ya utamaduni hii leo, Wakenya mbalimbali wamelalamikia ongezeko kwa gharama ya maisha na ukosefu wa ajira licha ya serikali kuahidi kubuni nafasi za kazi wakati wa kampeni. Wakenya ambao walizungumza na KTN News wanahoji kuwa mzigo mzito wa ushuru unaendelea kuwasakama koo wasiwe na uwezo wa kujikimu maisha. Hizi hapa baadhi ya semi zao siku hii ya utamaduni.
Lakini tuko na shida jungu nzima. Siku hizi hata mboga, hata kununua mboga, mara mafuta nini imepanda bei. Sasa hata pesa yetu imekatwa yote, na mimi napata 10,000 kwa mwezi. Na hiyo inakatwa atienda kujenga nyumba. Nyumba gani tunajenga hiyo nyumba? Na mimi niko na nyumba huko nyumbani. Mara mtu atasema nitafanya, tumetenga, tutafanya. Sasa hiyo mtu atafanya miaka gani?
Alisahau kutuongezea mshahara. Wale tunafanya kazi ndogo ndogo, hakuongeza mshahara. Yeye anaongeza tu, gharama inakuwa juu, anasahau mshahara. Na huu mshahara pato anaikata. Sasa nataka tuishieje sisi? Ndio maana tunaona tuko hapa hata tukusherekea hata Mashujaa Day wala nini, sababu hakuna vile tungeweza kusherekea na watoto wetu kwa meza, kwa sababu hatuna pesa. Utamaduni inatakikana wakati unafurahi. Sasa utaenda kama hauna furaha, utaenda utamaduni kufanya nini?
Leo wamesherehekea pale.
Tuko na shida. Wale wanaso, lakini wale wa chini tunaumia.
Ushuru inakatwa, na saa hii unapata watu wengi wamewacha kazi ama wamefukuzwa kwa mambo ya kazi. So tunashindwa hii ushuru ambayo saa hii serikali inataka watapata wapi?
Mtazamaji, hebu tafakari taswira hii. Mtoto wa miaka 13.